Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambu unataka kuiba. Wale walisema unataka kuiba mashamba, leo wajionee, ndio hizi nyumba unajenga contract kama nne hapa Kiambu. Na ndio nakwambia Rais, hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea. Wakati siasa inafika, tutaambiana mbivu na mbichi. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, nimeona leo iko familia imekuomba usaidizi, na vile umetuambia wale ambao wamekuwa wakikutusi, wale wamekuwa wakikuita mwizi, wanakuita kasongo, wanakuambia must go. Leo imedhihirika wazi, wao ndio wezi, wamekula mali ya mandugu zao. Na Mheshimiwa Rais, ni lazima tulinde mali hata ya mafamilia. Wewe kama rais uko na jukumu la kulinda kila Mkenya, kila Mkenya, utuwe kwa mafamilia zetu ama raia wote tuwalinde. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza hii Kiambu yetu sisi.